You now, gonna be sticking around. Every tomorrow, no matter what go down. You know we're better together. Don't wanna wait forever. You know we're better together. The time is now or never. You know we're better together. Don't wanna wait forever. You know we're better together. The time is now or never. Life can be up and down, but what can you do? We navigate through all the rough and the smooth. Yeah, we got that rock and roll, that rhythm and blues. Yeah. I'm never blue if I am rocking with you. I promise, I promise, I promise you now. Everything, everything gonna work out. Baby, tomorrow, no matter what goes down. I promise, I promise, I promise you now. Gonna be sticking around. Every tomorrow, no matter what goes down. You know we're better together. Don't wanna wait forever. You know we're better together. The time is now or never. You know we're better together. Don't wanna wait forever. You know we're better together. The time is now or never. Yeah, you can hop on your own way. Yeah, you can ride it for life. But every journey is better when you got love on your side. You know we're better together. Don't wanna wait forever. You know we're better together. The time is now or never. You know we're better together.
Na kwa makala mengine ya Dunda Dunda, ni Jumaa njema sana na tunayo mengi ambayo tumekuandalia. Tunatarajia kuwa na wageni wa Kogalo, Shabana na vile vile FC. Nakaa kwamba Tusker ndo watashinda ligi kwa kuwa ndo number 1 ushafika hapa. So kwa hivyo acha tujue vile tutafanya, sio mengi ya kujadili ikiwemo AFCON. Unaweza keti Silva, unaweza kwenda dukani, alafu Mleka unaweza ukaman goal post, alafu mimi sio niko hapa kama defender. Anyway, top striker sio. Kwa hivyo kuna mengi sana kujadili ikiwemo Rising Starlets jinsi wameweza kufanya kule Egypt, Cairo wametoka, lakini je, matokeo yalikuwa vipi kuanzia na mchuano wa kwanza, wa pili, wa tatu na vile vile kurejea nyumbani. What next after AFCON 2025 kwa Rising Stars? Sawa na hayo, karibu sana Jongea Jongea ili uweze kumakinika, sio Mleka? Mambo mazuri sio?
Mazuri kweli kweli.
Juma limekuwa zuri,
Limekuwa nzuri. Ehe.
Japo kwamba Rising Stars wameweza kubanduliwa, lakini waliweza kuonesha dunia wana nini, sio?
Bila shaka.
Haswa bara Afrika.
Ehe. Bila shaka ukiangalia ni kwamba watu walienjoy kweli football. Walienjoy kweli kweli kwa sababu Rising Stars kusema kweli ndio future ya Kenya, kwa sababu yule mchezo ambao ulichezwa hata mahali penye Morocco wanakaa na Tunisia wanasema wa hiyo ni timu gani? Kumbuka ndio tumefuzu pale katika baada ya miaka mingi tu tukijaribu kwenda kwenye AFCON 20 under 20 imekuwa ngumu, lakini mechi ya mwisho kwanza nilimfurahisha ile ya Egypt, ya Nigeria 2-2.
Kulikuwepo labda na mabadiliko ambayo tumeshuhudia mchuano wa kwanza Morocco, Tunisia kidogo
Watu walikuwa wakizungumzia mambo ya goalkeeper mechi ya pili ile ya Tunisia waona hivyo, lakini pia wanasema kwamba wakati ambapo tunafunga bao inafaa tuangalie kwamba wakati unafunga ndio unafaa tena utafungwa.
na vile vile kuachilia rahisi.
Ukifunga uwe tayari kwamba utafungwa. Nadhani pale ndio tulikuwa tunasahau kwamba tukishafunga tunaendelea tu kuattack badala ya kurudi na nyuma kuzuia kidogo, alafu tena ubadilishe mchezo, inakuwa hivyo. Ndio unaona kwamba bao ilikuwa tunafunga tukifungwa, tunafunga tukifungwa, lakini nadhani is a learning curve itakuwa ni nzuri sana kwa timu ya Kenya ya under 20.
Labda swala la utovu wa nidhamu katika viwanja ni swala ambalo labda kila wakati kuna zile wanaita nini high risk matches, Mleka, sio? Kutakuwepo na visa kama vile, lakini kile ambacho kinaamua ni jinsi ambavyo timu zimejipanga au wasimamizi wa usalama katika hizi timu mbili, jinsi wameweza kujitayarisha, kujiandaa, kudeal na labda wale mashabiki au chochote ambacho kitatokea. Unafikia kwamba labda Shabana walikuwa home team.
Walikuwa tayari kwa mchuano huo?
Bila shaka kuna mwelekeo ambao umeanza kujitokeza msimu huu. Msimu jana ulikuwa, lakini ulikuwa kwa umbali kwamba kumeanza kuwa na uhasidi kati ya Gor Mahia na Shabana na Gor Mahia na FC. Kabla hapo ilikuwa ni FC na Gor Mahia, na wakati mwingine Gor Mahia kidogo na Tusker. Lakini inamaanisha kwamba Shabana vile wamekuja kwamba inamaanisha mashabiki wa Gor Mahia sasa na Shabana wakikutana itakuwa vita vya kufa ni kuue. Kwa hivyo sasa unaona kwamba mechi kama hizo, tukizungumzia mambo ya usalama, nadhani wengi walikuwa wanajua ile mechi itakuwa na shida kuanzia mwanzo kabla hata ile mechi, kwa sababu Shabana, kumbuka, nyumbani hawajashindwa msimu huu, walikuwa sasa tena washinde Gor Mahia lakini wakashindwa. Na kabla hapo, kumbuka mashabiki walikuwa washaanza kufika kwa uwanja kuanzia asubuhi ya saa 3. Na nadhani pia vyombo vya usalama pale nadhani kama viliniangusha kidogo, kwa sababu ukiangalia mashabiki wamekuja Gusii Stadium, unajua si kubwa sana kama Nyayo au Kasarani. Ingekuwa labda na mapema wakuja wajue kwamba hawa ni mashabiki ambao bila shaka kuna ule uhasidi kidogo ambao umekuwa kuanzia msimu jana, labda waangalie tutaweka vipi ukuta ule upande mwingine wa Gor Mahia na huku kwingine upande wa Shabana. Tunaona kwamba kulikuwa na huo ni upande wa usalama, na vile vile pia upande wa mashabiki wanafaa kujua kwamba wakati ambao unaenda kwenye mechi tunaenda na familia zetu, watoto, hata nasema familia zote tunakuja kutazama ile mechi. Ni vizuri uwe kwamba unaenda pale ukijua kila mtu amekuja kutazama na usianze kuleta vurugu. Kwa hivyo pia mambo ya vurugu inaenda pia kwa mashabiki wenyewe wenyewe. Na vile vile pia sasa usimamizi wa vilabu hivi viwili ambavyo vilishiriki, tunazungumzia Gor Mahia na vile vile timu ya Shabana.
Shabana.
Na ukumbuke kwamba bado pia kutakuwa na mashemeji derby weekend hii ambayo itakuwa Kasarani, ile nyingine ya Nyayo pia tulikuwa tukue na mambo kidogo lakini ikazimwa. Kwa hivyo pia naangalia tu sio kwamba Gor Mahia na Shabana, tutaangalia pia labda FC Leopards na Gor Mahia ambayo itakuwa siku ya Sunday kutakuwa vipi. Kwa hivyo tunazungumzia tu kwa ujumla kwamba mashabiki wa timu hizi mbili na vile vile pia vyombo vya usalama tufike na mapema, tuangalie mashabiki wanaingia vipi na kuna kuwaje.
Tutalizungumzia swala hili tena wakati Jarosoja na yule shabiki wa Shabana John Mokaya watakuwepo hapa, tunawatarajia wakati wote. Lakini Nyargero, labda mashabiki wana ile role gani kuweza kwamba ku maintain ile peace na kuhakikisha kwamba mechi inaisha vizuri, watu wanaenda home? Unafikiria kwamba fan ana role yote ya kuplay?
Fan lazima akuwe na nidhamu akienda pale stadium. Pale tumeenda kuona football, sio kupigana. Alafu tena naweza nikasema kuna ile tunahitaji
Kuweka amani,
ya kuweka amani. Alafu fans wanajuana.
Sure.
Unajua huyu ni fulani, huyu ni fulani, huyu ni wa branch fulani, huyu ni wetu.
Wa branch fulani,
Sasa ukiona mwenzako akianza kuleta furugu unafaa kumzuia. Yeah. Sasa
Lakini si rahisi, inakuwa ni kama watu wame msambwa.
ni sawa hiyo hufanyika, lakini kuna ile kucontain. Yeah. Lakini ukiona sasa ikienda zaidi ya hapo pale watu wanapigana, watu wanaumia. Kuna mambo mengi tunafaa kujiuliza. Kwanza kwa hii game iliyopita, kwa hii mchezo uliopita Shabana na Gor, watu walianza kusema kucomplain like the stadium the capacity haita contain hizi nini mbili.
Shabana na Gor. Hiyo numbers.
So kulingana na mimi naanza na kublame FKF ofisi. Kuna vile wangeweza kustop hii game, waambie Shabana kwa sababu Shabana ndio walikuwa home, watafute venue nyingine. Yeah.
Wapeleke Kisumu ama mahali popote, sio hata Nairobi.
Ama mahali popote.
Labda Nyagera amezungumzia swali zuri, swala zuri, amesema kwamba wale mafans wanajuana, sio? Kwa hivyo hapa pia wale wanaitwa wale machairman wa branches wana role, sio?
Yeah, kila mtu ambaye ni mdau katika soka nadhani kwamba anahusika, hata uwe Gusii ama ulikuwa wapi Nairobi, lakini viongozi wa vilabu wote wanahusika katika, sio kitu ambacho ati kinahusu sasa Gor Mahia na Shabana au Gor Mahia na FC wakati ule. Hiki kitu ni kinatuhusu sisi wote wadau katika soka.
Naam.
Unapata ya kwamba mashabiki tunahusika, polisi wanahusika, serikali pia inahusika kinamna fulani. Kwa hivyo mimi hapa kitu ambacho naweza kuwekea mkazo sana ni kwamba waandaaji wa mechi hii na vyombo vyote vya usalama vilifaa vije hapa mapema sana, Na kwa sababu amezungumzia mambo kwamba kulikuwa kumetokea mapema kwamba huu uwanja wa Gusii kwa kweli kabisa haungestahimili ule ushabiki ambao ungefika wakati wa mechi hiyo, kwa sababu ilikuwa ni mechi ngumu na ilikuwa ni mechi ambayo Shabana walikuwa wanataka washinde kabisa, washinde Gor Mahia nyumbani. Lakini kilichoshuhudiwa ni kwamba kabla ya mchezo kulitokea vurumai. Ili vurumai, mimi na uhakika kwamba ikiwa vyombo vya usalama vingefika mapema na wale wahusika wa vilabu wote wangekuwa pale wapange usalama, kwa sababu unapata ya kwamba walichukua kwamba mashabiki wa Gor Mahia wakae upande huu na mashabiki wa Shabana wakae huku upande mwingine, lakini pale katikati walifaa kuwa na kikosi cha usalama au tungekuwa na maafisa wetu wa usalama ambao wangekaa pale katikati. Alafu na katika kuingia pale uwanjani wangekuwa labda na malango mawili matatu, aidha mashabiki wa Gor Mahia waingilie upande huu na mashabiki wengine waingilie upande huu na waanze kukaa wakisonga vile. Kwa hivyo nafikiria kwamba maandalizi hayakuwa mazuri sana upande wa usalama, na hiki ni kitu ambacho hata ukiangalia picha inakuonyesha wazi kwamba ule uwanja na maeneo ya karibu kwa hakika haifai katika kuandaa mechi kubwa kama hii. Na kiujumla ni kwamba viwanja vyetu kwa kusema kweli, hata kwenda tu katika viwango vya FIFA, vya CAF nini, viwanja vyetu tunavyochezea hapa mpira havifai kabisa, havifai kabisa. Hata ukiangalia Gusii pale, nadhani uwanja ambao unatosha tu ni kwamba ni Kasarani, Nyayo Stadium na labda Talanta. Hivyo ndio viwanja ambavyo tunaweza kwa sababu ukiangalia viwanja vyote kama kule Dandora, uangalie viwanja, yani viwanja vyetu havipo katika hali nzuri.
Ya kuweza kuwasilihi wale mashabiki wakati naam.
Hata kuandaa tu usalama, hata kuweka tu usalama pia inakuwa ni changamoto kwa sababu viwanja vyenyewe si vizuri.
Kwa hivyo anapendekeza kwamba Gusii au Shabana waende watafute home ground kwingine.
Hata sio Gusii sio Gusii peke yake, sio Gusii ama nasema karibu timu zote.
Haitawezekana, sio?
Ukiangalia
Nimekuelewa. Nimekuelewa. Aha.
Lakini pia unajua mwenzangu, ni kwamba ukiangalia upande wa mashabiki, mimi pale nataka kuangalia sasa, tunataka kuangalia jinsi ya kuzuia. Nadhani pia sisi tubaki na viwanja viboreshwe, alafu tuboreshe pia usalama, lakini pia tuelimishe mashabiki na pia tuangalie idadi.
Sisi tubaki na hivi viwanja hivi viwanja viweze mashabiki waweze kuwa. Naam.
Ikiwa uwanja unastahimili 45,000, basi tukuwe na mikakati ya kuhakikisha kwamba mashabiki wenye wanafika pale ni kiwango hicho. Wengine ambao hamjapata tiketi basi mngoje mechi nyingine. Si lazima iwe kwamba mtakuja kwa mechi ya Gor Mahia na Shabana.
Naam.
Kama ni shabiki wa Shabana, umeenda kununua tiketi, labda inaweza kuwa kwa VIP kama ilikuwa ni 5,000 umenunua sawa, haina tatizo. Wale ambao wame miss out, kaeni nyumbani kwa sababu uwanja ushajaa 45,000. Pia ni njia moja ya kuhakikisha kwamba mashabiki hawatakuja. Ikiwa tunakuwa na usalama na kuna mashabiki wa kutosha, basi sitakuwa ni sawa. Kwa hivyo wakati mwingine tusiangalie viwanja kwamba tukue ni vikubwa, labda na sheheni mashabiki 60,000. Tunaweza kuwa hata na 20, lakini kwa kwamba vyombo vya usalama vinakuwa sawa, vile amesema kwamba wakati ambapo tunafaa tuende tuweke pale kama ni kizuizi katika mashabiki wa Gor Mahia kule kwingine na huku Shabana huku, na inakuwa na vyombo vya habari vyombo vya usalama pale katikati.
Na Shabana, sio?
Na vile vile pia waambiwe kwamba sasa hivi tushauza tiketi zote. Sasa hivi uwezo ukapata, kaa nyumbani. Na itakuwa pia ni sawa, utaona kwamba mechi zinaendelea kupigwa vizuri.
Naam. Naam.
Naam.
Kwa hivyo kuna mengi tu ambayo yanapaswa kufanywa, lakini pia Gor Mahia na vile vile shirikisho la FKF imeweza kutoa labda mapendekezo yao kuhusiana na jinsi ya kuweza kukabidhi au kuwadhibiti mashabiki viwanjani. Lakini kumbuka kwamba tutakuwa tunazungumzia hayo na mengine mengi. Tunakwenda mapumzikoni, tunarejea punde punde, usikwende mbali. Naam, kama nilivyokuambia ni kwamba Tusker ndo huenda wakachukua hii ligi, kwa hivyo ndo wamekuwa namba 1 hapa. Lakini finally tuko na Gor Mahia na Shabana, sio? Na tuko na John Mokaya na vile vile Jaro Soja. Kwa hivyo Jaro Soja na John Mokaya, japo kwamba tufanye vipi, kulikuwepo na matatizo kule Gusii Jumapili, lakini hayo chini ya daraja, sio? Tunazungumzia yajayo. Lakini kwanza, mbona mtu wa Shabana amevaa?
Unajua hii ndio sasa.
Njoo, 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 amka. Mokaya kuja. Mokaya
Unajua Mokaya ni mgeni kwenye ligi. Kuja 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 nikuonyeshe.
itabidi afanye press ups ngapi?
Kwanza apige press up 20 kwa sababu apendi timu yake, apendi Shabana, apendi Shabana.
Yeah. Amevaa nini?
Amevaa nguo ya Man U na kuja Shabana.
Sogea, sogea hapa, sogea hapa, sogea hapo.
Piga push up 20 bana.
Push ups ngapi?
Mbao.
Mbao.
By 20. One.
Ah, hizo ni nyingi lakini.
Nyingi sana.
Hizo ni nyingi sana.
Wacha nikuonyeshe, wacha nikuonyeshe. Push up sio hivyo. Push up inakonga hivi boss. Unaniona?
1 1
3
4 5 6 7 8 9
8
Achia hapo, achia hapo.
10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 8,
7, 8, 9, 10.
10.
Akishindwa huyu, akishindwa huyu.
Na kuna mbili. Ngapi? Utafanya ngapi?
20.
20 tu. 20 tu.
Piga vizuri.
Aha, twende Mokaya, twende Mokaya.
Twende. Weka mkono karibu na mwenzake. 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 1 2 3 4
10, 11, 12,
5 6 7 8 9.
5 6 8 9. Ongeza 20 ya kupiga goro. Umepiga goro na
Jamaa yuko sawa. Jamaa yuko sawa. Yuko sawa. Lakini
Kwa hivyo Mokaya ameshalipa deni, sawa? Mokaya karibu.
Amelipa deni, lakini kitu ambacho ningependa kuongezea tu hapa kabla watulie ni kwamba inaonyesha kwamba kuna neno fulani kwa Kiingereza huwa mnatumia bully, sio? Gor Mahia unajua akiingia sehemu anaonekana ni kama bully. Kwa sasa Jaro Soja ameonyesha
Lakini alikuwa analipa kwanza kwa
Hii ni punishment ya kukosa kupatia klabu yake heshima. Lazima heshimu klabu yako bwana.
Na vile vile Jumapili, sio?
Ya mimi ndio baba yao nawafunza kwenye hizi maneno.
Naam. So Jaro Soja na Mokaya karibu sana Dunda Dunda, sio? Nyagero alikuwepo. Nyagero pia utafanya press ups? Hapana. Ulifika Tusker Tusker amesema kwamba labda kikombe wanapewa lakini wanafikiri waweke maji ama waweke nini.
Tusker hawezi. Tusker hawezi. Tusker hawezi. Ligi imeenda bwana. Ligi kuna wenyewe Gor Mahia.
Gor Mahia pressure imelipa lakini sio?
Hapa.
Matatizo kidogo kwa technical bench.
Unajua Gor ikisha nusa hiyo kitu kidogo, my friend. Msahau ligi Gor inaenda nayo.
Gor inaenda nayo sio? Ni sawa ni kwamba Gor Mahia inaenda, lakini tulikuwa tunazungumzia labda kabla hatujakwenda mapumziko nilikuwa nazungumzia swala la usalama wa mashabiki viwanjani, sio? Na kama tulivyoshuhudia weekend iliyopita Jumapili, kulikuwepo na labda zile lapses, au sio, yale makosa ambayo yalifanyika na hayapaswi kufanyika. Lakini tunapozungumzia hayo tunajadili zaidi jinsi ile mikakati ambayo inawekwa ili kuweza kukomesha visa kama hivyo. Haswa kumbuka kwamba Kenya itakuwa mwenyeji wa CHAN na vile vile AFCON. Mashabiki wale wa kwenda hizi mechi za Premier League na wale wale watakaoshabikia mechi za AFCON na CHAN. Kwa hivyo kwa maoni yako Mokaya, nikianza naye, labda ni nini hasa ambacho kinapaswa kufanya? Home team ilikuwa ni Shabana, kuna zile labda vitu ambazo wangefanya ndiposa kusikuwepo na ile violence ama ile vurugu iliyotokea.
Asante sana kwa nafasi. I think kama mafan, kama wachezaji, first of all tunafaa kuwa na hiyo discipline. Kile ilitokea ni I think ilikuwa hiyo kutoelewana na kutokana na sitting arrangement ya stadium ambapo kila timu ilikuwa imetengewa, mashabiki wa kila timu walikuwa wametengewa nafasi yao. As in, Shabana wakae sehemu ile, Shabana pia wakae sehemu hii. So kulikosa na hiyo maelewano, so discipline ilikosa. Number two, kuna kuanga na capacity, stadium capacity. Pia I think ilichangia kwa sababu kuliweza kuingia mashabiki ambao walikuwa zaidi ya capacity ya uwanja Gusii Stadium.
Ya uwanja.
So kwa maoni yangu mi nikiona tukiwa na hiyo discipline, tukae jinsi ambavyo tunaelekezwa kama wachezaji, kama mashabiki, I think tutaweza kuzuia visa kama hivyo kutotokea tena. Yeah.
Jaro Soja?
Amani ni kitu muhimu sana na mimi nashindwa na mandugu zetu wa Shabana.
Mgeni akikuja kwako unampatia kiti ya keti ama unampiga? Sisi kawaida yetu hata huko kwetu Ujaluoni, mgeni akikutembelea na upate watu wa boma, watu wa area wameketi, kitu ya kwanza kutangaza chungniwele kom. Inamaanisha kwamba simamia mgeni kwenye kiti, usianze kupiga mgeni kwa sababu anataka mahali pa kukaa. Hiyo kwanza ilikuwa ni makosa ya kwanza ya Shabana kutufanyia sisi Gor Mahia, na inafaa waombe msamaha. Na mimi kama jenerali, ndio mimi nimekuwa kwa hii ushabiki kwa muda mrefu. Mimi sipendi vita. Naona wengine sasa wanachocha, oh, tutalipisha, hakuna haja. Unaona? Hakuna haja kulipisha. Unajua hauwezi rudia, hauwezi lipisha makosa kwa makosa. Ile kitu tunataka kabisa sisi Gor Mahia fans tukuwe na amani, makosa isafanyika, tuwasamee kama mandugu zetu, alafu mpira endelee, kwa sababu mimi unajua mimi naweza shukuru sana na nitaambia watu wa Gor sana washukuru my good friend Interior PS Dr. Raymond Omolo. Unajua polisi wale waliletwa pale walikuwa G20, walikuwa wachache sana. Unajua ilifika, unajua mimi kwanza, tukifika Gusii Stadium Kisii, na mimi na the third patron of Gor Mahia Engineer Mike Musa, kuna jamaa wanatembea naye sana kwa game za Gor. Kuna picha zangu karibu. Tulitoka hapa Nairobi saa 10 tukafika asubuhi, tukasema wacha tuende kwa kiwanja tuangalie iko vipi, alafu tutafute players wa Gor Mahia tujue wako hoteli gani, ambapo tuwashindikishe tukuje pamoja. Sasa tukaenda kwa kiwanja tukapata, hatukuingia ndani, tukapata mashabiki wa Gor wanashangilia team, wana dance, wanaimba, watu wa area walikuwa wamebambika, watu wamesanyika, wanaona hizo mambwembwe, ilikuwa nafurahisha watu. Tukasema okay, sawa, acha sasa tutafute team mahali wako. Tukapigia team manager wa Gor Mahia, tukauliza mko wapi, akatuambia wako Rongo. Tukaenda mbio mbio, tulikuwa na TX chap chap mpaka Rongo. Kufika Rongo tukasema wacha tutoke sasa saa 5, timu wakachukua breakfast 1 2 3, tukatoka. My friend, sisi kufika Gusii Stadium na team tulipata asika mko na hizo video hapa, tulipata kama gate ya kuingia Gusii Stadium ni ambulances. Wewe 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 wewe, hii moja kwa moja moja, wewe. Nikaambiwa Jaro, wewe kwanza wewe usiingie hapo, utauliwa, wewe unajulikana. Nikasema basi sasa mimi wacha timu ibaki, mimi ni jenerali, mimi ndio baba ya siwezi kaa nje na watu wa Gor wanapigwa ndani. Wacha niende nione na macho, hata kama napigwa basi wacha nipigwe nao. I'm telling you, nikiingia gate niliona kitu sijaiona na macho tangu nianze kusupport mpira. Watu wamekatwa katwa damu, watu wana sasa kazi yetu ilikuwa ni kuokota watu kuweka kwa ambulance moja kwa moja kwa moja moja kwingine. Mashabiki wengine wa Shabana sasa wamekaa tu wanaangalia. Unaona? So kitu kama hiyo ni kitu mbaya.
Wacha kwanza nikuchachawize kidogo. Walikuwa wamekatwa mapanga ama kuumia tu?
Boss, ile ilikuwa ni mapanga le bro. Kwani mlikuwa naona hizo picha? Ni mkono gani inaweza kata mtu hiyo iende deep hivyo? Mpaka kuna shabiki wa Shabana, I think alikuwa ametrend sana TikTok, alikuwa msichana. Alisema mimi sasa nimefika kwa babangu, hakuna mtu atanipiga. Wacha niseme ile kitu niliona macho. Akauliza mashabiki wetu wa Shabana, mbona tulipiga watu wa Gor hivyo? Na mapanga tulitoa wapi? Unaona? Fan wa Shabana msichana.
Kwa
So kwa fupi mimi ningesema hivi. Kwanza kabisa tunalaumu management wa Gusii Stadium kukosa kuweka security ya kutosha, kwa sababu unajua ikifika baada ya game sasa tulikuwa refugees. Mafans wa Gor walifungiwa ndani ya stadium wasitoke na players yote. Nikapigia Interior PS nikasema boss, sasa hapa maisha yetu iko kwa hali hatari. Hao watu, I'm telling you, kama sio Dr. Raymond Omolo, hao watu walikuwa nangoja giza ifike hapo. Hata sasa hivi mngekuwa na breaking news. Yani mbaya sana.
Kwa hivyo kwenda mbele nini hasa kinafaa kufanyika?
Wale tuanze home team kama Shabana walikuwa home. Muhakikishe ya kwamba security kwanza iko sawa. Sio ati mnaweka stewards, security wenyu wa stewards wenyu ndio wanapiga watu rungu. Mimi sijaiona. Mpaka steward wa Shabana wanapiga fan wa Gor rungu. Steward, security gani inakaa hivyo? Haya, stewards, mimi sijaona stewards wakibeba rungu.
Ni kuna picha hapo watu walikuwa wamebeba marungu, steward anabeba marungu. Mirungu naonanga tu my peace wanakuja nao. Steward kazi yake ni kuweka amani, na ikiwa unaona fan mwingine ako na furugu, hata kama ni opponent, unamwambia boss, kaa pole pole. Kazi yako ni kuweka amani, sio kupiga. Si ati sasa we ni steward wa Shabana unapiga fan wa Gor.
Naam. Aha.
Hiyo ilikuwa mbaya sana.
Naam. Kwa hivyo mpira wa Kenya, kwa hivyo ni sharti mambo kama hayo yaweze kufanyika wakati kuna zile high risk matches au zile timu ambazo zina ushabiki mkubwa hapa nchini, lazima kuwepo na ile discipline miongoni mwa mashabiki, na ni mpira tu, ni game yoyote. Kwa hivyo msimu una zaidi ya mechi 20, sio? Kwa hivyo mchuano tu mmoja hauwezi kuonyesha kwamba labda hatuwezi tukaendelea na mpira tena, labda maisha ya watu ikakwenda, labda ama maisha ya watu ikabadilika kwa njia ambayo haieleweki. Kwa hivyo kutokea sasa, labda ile mikakati ambayo ilitangazwa na FKF katikati mwa juma hili, ikiwemo kuelimisha mashabiki kuhusiana na umuhimu wa wao kuwa na adabu, nidhamu, na labda wale majamaa wanaoweka usalama wasiingie katika viwanja na nini na silaha yoyote, wale maafisa usalama SSOs. Na labda mwaka uliopita kulikuwepo na ile training ya SSO ambayo ilifanywa kwa ushirikiano na shirikisho la soka barani Afrika CAF. Labda mafunzo kama yale huenda yakafanyika mara nyingi nchini, huenda yakaweza kusaidia sana kukomesha visa kama hivi hapa nchini. Lakini kwanza tunakwenda mapumzikoni kama dakika 2 hivi, lakini Mleka, tuangazie jedwali la ligi ya kinadada. Pia pale kuna tofauti tatu tu kati ya Ulinzi Starlets na Kenya Police Bullets, kisha hapo chini kuna Kibera Women Soccer. Kwa hivyo ni ligi ambayo pia labda ni mechi mbili zimesalia, sio?
Zimesalia mechi mbili, na nakumbuka tukianza show nilisema kwamba wale ambao wanashabikia Kenya Police haitakuwa vizuri Kenya Police wanaume achukue ligi na wanawake pia achukue, haitakuwa vizuri.
Aha. Aha.
Nafaa tukue na mchanganyiko kidogo, acha tukue na wengine, sababu ukiangalia kule kwa wasichana ni kama wanaenda kuchukua.
Aha.
Ukiangalia pointi kati yako na nambari ya pili ni pointi nadhani ni 3, sio?
40 na
Na Kibera Girls, sio?
Naam. Na mchuano mmoja.
Na mmesalia na mchuano mmoja, kumaanisha kwamba watatawazwa. Kwa hiyo sasa kumaanisha kwa wanaume sasa, mwenzangu Silva ambaye anashabikia sana Kenya Police, ni vizuri washinde ligi, lakini pia ingekuwa vizuri kwa wanawake na wanaume. Wacha wengine waende pia African Cup, yani African Club Championship ya wanawake na wengine ya wanaume pia ikuwe tofauti kidogo, lakini simaanishi kwamba nataka Jaro Soldier achukue, kwa sababu najua pia nataka tuone timu nyingine itakuwa namna gani.
Naam.
Kwa hivyo upande wa wanawake pia bado tunaangalia, lakini nadhani Vihiga ilikuwa mimi napigia upato, lakini nadhani
Naam. Mimi
Msimu huu si wao.
msimu huu ushaenda hivyo.
nilikuwa nikipigia upato sana Kibera Soccer Queens, lakini kidogo ni kama taji hiyo imekwepa. Tuende mapumzikoni, tunarejea punde sipunde na mengi zaidi.
Imewakwepa.